Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilma warzuqna fahama. Ni mara nyingine tena tunakutana tena katika kipindi chetu cha darasa kipindi chetu kuendeleza darasa ya fiqh ya kujulishana swala, kujulishana udhu na mambo mbalimbali katika tauhidi katika vitabu hivi inshallah. Kama ikiwa ni mara yako ya kwanza, sahau subscribe, kushare, kucomment inshallah, ili angalau darasa zetu zipate kukufikia vizuri na ili angalau sisi utupe nguvu za kuendeleza kutoa darasa inshallah. Tunaanzia pale tulipoishia. Wa arkanu salati thalathata ashara, na nguzo za swala ni 13. Aniyatu, ya kwanza nia. Fayaqulu, atasema mtu usalli fardha dhuhuri, na swali faradhi ya dhuhuri, au ila asri, au atasema usalli fardha asri au la ashiri, au ila asri au la ashiri, au atasema kwamba usalli fardha asri. Arba rakati, raka nne, lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Wa takbiratul ihram, na takbira ya kuhirimia. Wataayana, na itakuwa ni lazim. Wataayanu na wataayana, na ni lazim kusema Allahu Akbar, kuitamka kwa Allahu Akbar, sio Kiswahili kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Yani utamke kwa lafzi ya Allahu Akbar. Walqiyamu, na kisimamo ni nguzo muntasiba, hali ya kunyooka sawa. Wa qira'atul Fatiha, na kisomo kusoma suratul Fatiha ma'al basmala, pamoja na bismillah. Watashdidat, na shada zake, ile shada zake zile ichunge vizuri, suratul Fatiha ichunge vizuri na shada zake. Warukuu, na kurukuu na rukuu. Wa yaqulu fi, na kusema ndani yake subhana rabbiyal azim, kutakata na mawe ni kwa Bwana wangu mtukufu. Wa bihamdi, na hali ya kuvana mimi na hali ya kuvana na mimi na kumsifu yeye. Thalatha marat, sema mara tatu. Wal itida, na kuitilia. Yaqulu inda rafi, na atasema mtu wakati wa kunyanyuka, samia Allahu liman hamida, amesikia Mwenyezi Mungu sifa za aliyemsifu, za mwenye kumsifu. Fa idha intasaba, la kunyoka sawa, qala, atasema rabbana lakal hamdu, ya Mola wangu zako sifa njema. Wasujudu maratan, na kusujudu mara mbili. Wa yaqulu fi, na atasema ndani yake subhana rabbiyal ala, kutakata na mawi ni kwa na mawi, yani maana yake ni sifa. Kutakata na mawi ni kwa Bwana wangu aliyekuwa mkubwa. Wa bihamdihi, na hali ya kufana mimi kusifu yeye. Thalatha marati, mara tatu. Maana atasema mara tatu. Waljulusu, na kukaa baina sajadani, kitao kilicho baina sijida mbili, kati ya sijida mbili ni nguzo nayo. Sajadatil ula wa thania, yani sijida ya pili ya kwanza na ya ile na ya pili. Wayaqulu fi, na atasema kati ya kati pale atasema hivi rabbighfirli, Bwana wangu nisamee mimi, warhamni, na unirehemu mimi. Wa qu'udul akhir, na kikao kitako, wa qu'udul kitako cha mwisho. Watashahud na tahiyatu, yani wa qu'udul akhir ni na kitako cha mwisho vile vile nacho ni nguzo. Watashahudu na tahiyatu yake. Wasalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na sala mtume sallam fi ndani yake. Waqaluma cha chake kusema atahiyatu, taadhima zote, atahiyatu taadhima zote, lillah, ni za Mwenyezi Mungu. Salamun alaika, amani iwe juu yako ayuha nabii, wewe mtume, wa rahmatullah, na rehema ya Mwenyezi Mungu, baraka na baraka zake. Salamun alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na najua ya Mwenyezi Mungu wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, na nakiri kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, e Mola wangu haki rehemu juu ya bwana wetu Muhammad. Fayaqulu wa sayyidina Muhammad wassalamu, na kutoa salamu. Fayaqulu, asema assalamu alaikum wa rahmatullah, amani ishuke juu yenu na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa taratibu na kuzipangilia nguzo, taratibu arkana, kupangilia nguzo kama dhakarna, kama tulivyotaja. Mbutilatu salati, yenye kubatilisha swala, vichenguzi vya swala vyenye kubatilisha swala. Wambutilatu, na vichenguzi vyake, vibatilisho vyake. Alkalamu abdu ni maneno kwa makusudi. Alkalamu abdu ni maneno kwa makusudi. Walau qalila, lau hata kama ni machache, hata kama ni chache, maneno machache. Wala amalul kathir, na matendo mengi, abda kwa makusudi, kwa kukusudia, yani Kukusudia. Kathalathi hatuati, kama vile hatua tatu, kupiga hatua tatu, moja, mbili, tatu, yani hatua tatu zilizozungumza, upige hatua tatu, lakini kati ya hatua ile na hatua nyingine kuna kitendo cha swala. Mfano ukiweza kupiga hatua, labda unaweza kusogea sehemu fulani, kwa ile hatua wakati unapiga pale hatua ile kupiga hatua, basi unatulia kwanza. Kama suratul Fatiha unaishaimaliza, ukishaenda kwenye rukuu labda unaweza kupiga nyingine, lakini katikati ya hatua na hatua ndio kuwe kuna kitendo ambacho cha swala kinaendelea, sio hatua moja mbili tatu kumfululiza na kuwa inaharibu swala. Wataghayiru nia, na kubadilisha nia. Warida tunakuritadi, warida tunakuritadi, wataraddud na kuzonga zonga, yani kuwazawaza kuikata swala. Fi qat'i salati, kuikata swala, kwamba akija bwana Sheikh Barisa hapo, akija mimi namfua, kuna kitu ambacho kaniahidi kwa hapa, sijui atakuja jamani, sijui atakuwaje, sijui au nasubiri gari kwamba ile gari jamani, sijui jamani, ikitokea tu nakata swala, ni kitu ambacho kinaacha mpaka swala haiswi, yani kitu ambavyo vinachenguza swala. Wallahi kuna kucheka kwenye swala, birafi swala, kunyanyua sauti. Wa idha salla ma al-imam, na ataposwali mtu pamoja na imamu, ataposwali mtu pamoja na imamu, qala, atasema usalli fardha dhuhuri, na swali faradhi ya dhuhuri, arba rakaati, rakaa nne, lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, simswali mwingine, kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala, Allah subhanahu wa taala, Allah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Maamuma, atasema maamuma kama maswali pamoja na watu, au muqtadi, yani yeye ni mwenye kufuata, au atasema muqtadi, atasema usalli fardha dhuhuri arba rakaati maamuma, maamuma lillahi taala, maamuma au lillahi taala muqtadiya, kama hivyo. Muqtadi tafsiri yake ni mwenye kufuata. Wayataakhar, na atabaki nyuma kidogo, ihramuhu, itachelewa ile ihramu yake, ihramu yake itachelewa kidogo, an ihrami imam, kuepukana na ihramu ya imam. Imamu akipiga Allahu akbar, na yeye unatulia, sio pamoja na unasema Allah na Allah, mnaenda wote, itakiwa vile. Wala yasbiquhu birukunaini, wala hata mtangulie kwa nguzo mbili, fiilieni vitendo viwili. Wala yasbiqu fil mawqifi, wala hata mtangulia katika kisimamo, biaqibihi, kwa kisigino chake, kwa kisigino chake. Wa idha salla ala janaza, na ataposwali juu ya jeneza. Wa idha salla ala janaza, na ataposwali akiswalia jeneza, qala atasema usalli ala hadha almayiti, na swali namswalia huyu mayiti. Usalli ala hadha almayiti, namswalia huyu mayiti arba takbira, takbira nne, fardha kifaya, fardhi ya kutosha, fardhi ya kutosheana, lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Thumma yukabiru, kisha aleta takbira, yaqra'u ba'daha al-Fatiha, atasoma baada yake suratul Fatiha. Thumma yukabiru thaniyatan, kisha atapiga takbira mara pili. Wayaqulu, atasema baadaha, baada yake, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kwa kiasi ambacho kitakachoendelea kama nda zaidi, unaona, e Mola wangu wa haki, rehemu juu ya Bwana wetu Muhammad na ali zake Muhammad. Thumma yukabiru thalithan, kisha atapiga takbira ya tatu. Wayaqulu, na atasema baadaha, baada ya takbira ya tatu, Allahumma ghfir lahu, Mwenyezi Mungu msamehe yeye, warhamhu, na mrehemu yeye. Thumma yukabbiru rabian, kisha atapiga takbira ya nne. Wayaqulu, na atasema baadaha, baada yake, Allahumma, Mola wangu wa haki, la tahrimna ajrahu, usituzuilie malipo yake. E Mwenyezi Mungu ya Rabbi, usituzuilie malipo yake, kwa sisi tunampeleka ya Rabbi, sisi tunamzika la malipo yake, thawabu zake kumfanyia marehemu, usituzuilie ya Rabbi alamin, ya Rabbal alamin. Wala taftina baadahu, wala usitufitinishe, usitupe mtihani baada yake. Marehemu kashaondoka, watu wanagombea mashamba na uana, watu wanapigana kwa sababu marehemu kaacha sijui nini, watu wanagombea kile kitu. Usitupe ya Rabbi, usitupe mtihani baada yake. Waghfir lana, wala unatusamehe sisi na yeye, wali muslimina, na Waislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shurutu saum, sharti ya saum. Ani shurutu saum, sharti za saum. Aniyatu, kwanza ni nia. Kula laila, kila usiku, kila usiku kunuia, kabla alfajiri, kabla alfajiri, kila usiku. Ndio maana sisi kwenye swala kwenye mwezi wa Ramadhani kabla ya tarawih tunanuizana, yani kwa mtoto mdogo tunamfundisha, kwa watu wakubwa tunawakumbusha kwamba bwana, kesho kufunga ndio maana yetu sisi. Mtoto mdogo namfundisha, wakati Watu wakiswali kwenye swala hawajui nia wale. Kwa wale nawafundisha wakati huenda mpaka Ramadhani imeisha, tena huenda Ramadhani isiishe, tayari kashajua nia kule kule kufundishwa ili angalau azoe, ajue. Kwa anuie kila siku ni sharti mtu awe ananuia kabla ya alfajiri haijachomoza. Fayaqulu, alisema nawaitu sauma ghadi an adai faradhi Ramadhan, na nimenuia nanuia kufunga kesho, an adai ada, yani kutekeleza faradhi Ramadhan, faradhi ya Ramadhan, hadhihi sanata, ya mwaka huu, lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa nini, yani kwa ajili ya Mungu tu, ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyakuwa ametukuka. Wal imsaku anil jimai, na kujizuia na kujimai. Wal imsaku anil istiqaa, na kujizuilia na matapishi, kujitapisha, kujizuia na kujitapisha. Wal imsaku anil akli, na kujizuia na kula, washurbi, na kunywa. Wanaqau anil haidhi wan nifas, na kujitakasa na kutakasika mwanamke na hedhi na nifasi, ndio somo itasihi. Wala aqilu fi jamii, na kuwa na akili mchana wote, uwe na akili timamu, uwe na akili, sio labda ukapata labda umepata labda akili imeshatoka ghafla, hauna akili. Utakiwa uwe na akili katika, ukiwa na akili muda wote, akili yako ikadumu mpaka mwisho. Unaweza hata, lakini sio muda mtu ukilala ndio sababu akili imeshatoka pale. Kulala hakuna shida, kulala tu mpaka hata mpaka kuanzia asubuhi mpaka jioni tunakaa sawa tu, somo yako unayo. Uthilatu somi, yenye kubatilisha somo, au uthilatu yenye kubatilisha, yenye vichenguzi vyake, vibatilifu vyake, ariddatu ni kuritadi, wal akilu na kula, shurubu na kunywa, walau qalila, hata kama ni mwashanya abda, walau qalila, hata kama ni kichache, umekula kichache, kunywa kichache, qalila kichache, yani abda kwa kukusudia. Walijimau nahara, na kujimai mchana lakini usiku hakuna shida, usiku hakuna shida kwa familia yako huko inshallah. Wa inzalul manii, na kucherezesha manii, yani kutoa manii na kushuka manii an mubashara, kwa mubashara ni kwa kuvaana mwanamke, bishawa, kwa kuvaana matamanio. Wal haidhu wan nifas, na hedhi na nifas, kupatwa na hedhi mwanamke na nifas. Wal jununu, na wendawazimu. Wa idha marida shakhsu, na atakapopata maradhi mtu, washaka alayhi saumu, na ikawa shaka, ikawa nzito kwake saumu, falyuftiru, basi yale. Wayajibu alayhi qada, na yajibu juu yake kulipa. Hadha akhir, huu ni mwisho, ma tayasara, uliokuwa wepesi, dhikiruhu, utaji wake, lil ikhwani, kuwatajia ndugu. Waman arada, na mwenye kutaka ziada ta ziada, fa alayhi bikutubi, ni juu yake yeye ajilazimisha kusoma na kutafuta vitabu, kusoma vitabu al-aimma vya wanawachuoni al-alam wa ulimwengu, wa shuyukhi al-muslimin, na mashekhe wa Kiislam, wal Islam na Waislamu. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua zaidi. Insha tunaishia hapa, tutaingia hadia kama sikosei, sijui nubudha, tauliza wanafunzi ambao wanazifuatilia zaidi, angalau tutaingia kesho au baadaye, Mungu akijalia. Usisahau kusubscribe ndugu yangu, usisahau kushare, kucomment, ili angalau asi darasa hizi zipate kuendelea inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.